Mambo vipi? Hii ni PMTV. Mimi naitwa Fredo Mbunji Maya Gashishi. Burudani zote ziko hapa, za kimichezo pia unazipata kupitia PMTV. Cha msingi ni kuendelea kusubscribe channel yetu, mwambie na mshikaji wako pia kwamba tuko hapa kwa ajili yako. Ukiweka fact mezani, tunaweka fact. Kama una fact, tunakupa fact. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya siku zote PMTV. Sasa leo na hii kutoka Nigeria. Unajua kumekuwa na uvumi hivi karibuni mwingi sana kuhusu Rema na Ayra Starr kwamba wana date pamoja na vitu kama hivyo. Stories zimekuwa nyingi sana. Sasa Ayra Starr amepita nchini Kenya na akapita kwenye interview na watu wa Kiss FM pale Kenya, wakafanya na interview. Sasa kwenye interview Ayra ameulizwa swali pia na watangazaji kwamba hivi kweli yeye na Rema wana date kama wapenzi ama kuna nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, kwa sababu ni story ambazo zimekuwa za muda mrefu kidogo. Huwezi amini, Ayra Starr kwanza akashangazwa na hiyo taarifa, anasema hajawahi kuisikia, lakini pia baadaye akasema kwamba yeye na Rema ni washikaji wa karibu sana na ni washikaji katika Kristo, kwa maana wanashare vitu vingi vizuri, hawana kabisa ubaya na hakuna kabisa mahusiano ya kimapenzi kati yake na msanii Rema.
We wanted to ask you a question, hey? And we're simply wondering, because we've been hearing a lot of rumors. What's the story between you and Rema? We've been hearing rumors. Here in Kenya, we've been hearing rumors that you guys are dating. Could that be true, or is that just rumors as they are?
That's very, I don't know. I've never heard that before.
You haven't heard that one yet? Well, in Kenya, you will definitely hear it.
Mm-mm. Oh, wow.
People are like Rema and Ayra sitting on a tree.
Sitting in a tree.
Ooh, no, that's my brother in
KISS.
That's your brother.
Christ. So,
And Christ, wow. She put in Christ. You brought Jesus into this.
yeah, yes.
Jesus was just chilling.
Mara nyingi story za mastaa kudeti huwaga zinaanza kama story na wanakataa, wanakataa, baadaye vitu huwaga vinakuwa wazi. Wanasema wataalamu kwamba mnazi huwezi kuuficha ukiwa umeota uani, unajua utakuwa tu na tutaona, au vipi bwana? Pembe la ng'ombe halijifichi, ndicho ambacho wanasema Waswahili siku zote kule kitaa. Rema pia amewahi kuulizwa huu mchongo na watu Rema pia amewahi kuulizwa huu mchongo na watangazaji wa Cool FM kule Nigeria, wakamuuliza huu mchongo kwamba bwana Rema na Ayra Starr vipi, kuna kitu kinaendelea between you guys? Akakataa pia, akasema kwamba napenda kuwa karibu na Ayra kwa sababu ana vibe, so inawezekana watu wanahisi mimi natoka naye kwa sababu mara nyingi nakuwa niko naye, nikienda club nakuwa niko naye, kwenye mapati kibao nakuwa naye, kwa sababu Ayra anamzuka, msikivu, mcheshi pia. Kwa hiyo napenda kutoka naye out kwa sababu na enjoy sana nikiwa naye out. Mimi na yeye tuko kwenye record label moja, hakuna ambacho kinaendelea chochote. Nawapenda wanamuziki wapya wote ambao niko nao kwenye label moja, lakini hakuna mahusiano kati yangu mimi na Ayra. So kama wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanahisi kwamba Rema na huyu mtoto mzuri wanatoka, bwana, majibu ndo hayo hapo. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kama PMTV upate hizi update zote za kiburudani. That's how we do, that's how we get down.